Nasema why him or her? Because kwanza ni choice yako. Tick hiyo moja. To fulfill the word of God. Wacha nisiulize vile Michael ameuliza, lakini spirituality is a journey, si ndio? Leo naweza kuwa nimeamini kabisa, kesho napata imani imeenda chini. And there are times we feel or it looks like God is quiet, si ndio? Na unaanza kuona ni kama what you had believed in the past few days ni kama si ya kweli. It is our human nature. When we reach this point ambao tunaanza kuuliza God, where are you? Utamwambia enda. I'm looking at a situation. Labda ukioa ama wakati ulikuwa unajitayarisha, you are very saved. Ulimwamini Mungu kabisa. But midway, kwa sababu ya tofauti mingi ambazo zinatufanyikia, we go through different things. Saa zingine you go through a depression, you go through a phase mahali unasema mimi leo si ati siamini Mungu, but I'm moving to dini ingine tofauti. Uende upate to fulfill the word of God. Kwa Waislamu wanasema ya kwamba unaweza pata mwingine na mwingine, si ndio? Utasonga hivyo. Yeah? Yeah? It is still the word of God on the other side, si ndio? So I don't know, ebu weka star kwa hii. This needs to be sustained. Ndio najaribu kusema it needs to be sustained. Ni ile tunasema inahitaji kuni, makaa, and for both of you to continue sustaining this. Haya. When you marry for love, inaenda mpaka mwisho. Kuna siku mtu anaamka unapata ya kwamba haumsikii, si ndio? Na si kwamba love has gone, you really need to go deep na uko utafute katakatie kuni uwashe moto, si ndio? So for love hiyo pia weka star. Beauty inaisha. And especially yeah. So we are looking at it, especially when you marry for the outward beauty. Especially when, na hii ndio tunaangalia sana. Hii ndio watu wengi wanaangalia sana. It's the first thing you see. By the time you get to see the inner beauty, si umeona ya out kwanza. Na hiyo ndio unakuwa attracted. Kijana tall, dark and handsome. Ako hapa? Ako wapi? Mgani? Huyu. So that outward beauty is what you see. Lakini ile kujipatia time to get to know this person is the inner beauty that you later learn to love na kuishi nayo. So beauty pia tutaweka star kwa sababu hiyo ni tunaita relative ama tunaita namna gani? Haya, commitment. You're marrying for commitment. Hiyo ni star ama ni tick? Haya. Discipline. Discipline ni tick. Discipline ya muda gani? How do you know I will be disciplined until the end? And you know, wacheni niwaambie kitu moja. The first time, the first date, hebu kumbuka ilikuwa namna gani? Ulijisugua, ukaomba earrings, ukaenda kwa salon mkopo. Ukakoroga tomato soup. Mwanaume na yeye akaenda kuomba suti because we wanted to make an impression. Na akafuliza. Because ile tulionesha ama what you show at the beginning is normally very different. Hii ingine ambayo inakuja 5 years, 10 years, inaanguka, unaanza kujua kumbe huyu hata anakulanga akifanya nga, nga, nga. How come sikuona? Because nilitaka kukuja na behavior yangu ile perfect. Hata wewe kijana ulivaa That day ulivaa behavior, ulifikiria usiku kabla ukuje. In fact, you set out the date before you left the house. The same with women. Nataka kale kanguo kazuri, unakapiga pasi. Lakini after 10 years, 11 years unakosa urembo wa nguo. Ndio hiyo tulikuwa tunasikia unavaa Crocs na socks hazifuanani. Kwa sababu hiyo ilifanya nini? Ilikuwa ya siku za kwanza. Yes. And that is where unaonesha discipline mzuri, unapelekwa nyumbani, unavaa nguo inafika wapi? Pole pole inaendanga inafanya nini? Inafupika. Tunasemanga you grow big, kanguo kanafupika. So sustaining hii tutaweka pia star kwa sababu ni kitu inahitaji kufanya nini? Kuwa sustained. Number 7 ni X. Aya, kuna mtu amesema tick. Ningependa kusikia wewe ambaye unasema ni tick. If you marry for sex, ni kitu itakuwa sustained. Is sex one of the things ambazo unaambia mtu enda uangalie? How do you even tell? At least kwa beauty umeona, lakini kwa sex what have you seen? Apart from tu ile maumbile unasema is male is female, lakini sasa ukisema I'm marrying for sex, is it a future plan or something that you have seen? Yeah? Hiyo ni tendo. And you know, yes, I see a hand, apatiwe micro. Oh. Ilikuwa inaenda vizuri, but you're very right. Very, very right. Ya kwamba when you marry for sex, you're setting yourself for failure. In fact, kama akili yako inasema ninataka kuoa so that I get ama kuolewa so that I get free random sex, usituite harusi. Kwa sababu haitamaliza 3 years. And I will tell you why. For 1 week in a month, mwanamke haezi engage, si ndio? Toa 1 week in a month, inabaki 3 weeks. Within those 3 weeks, kuna siku mtu anaamkanga amekasirika na anakasirika seriously. Ili hata huwezi mwambia nisongee. Ita happen. It will not, si ndio? In another few years to come, we get to a place we call menopause. Mwili inaanza kwenda hivi, inaanza kwenda hivi. Then again, unakutana na vitu, things in life. Unapata kuna stress inakuzuia hata kuoga. Unasahau hata kama ulioga. Hiyo Michael alikuwa anasema haikuangi kupenda kwao, ni kusahau. Ni kuwakumbusha. So it gets to that point. School fees inakungojea. In a place where you're faced with school fees, labda mtu anaenda high school, mwingine anaenda university. Unafaa uende kazini, kuna loan una service, kuna gari unataka kununua, kuna mipango mko nao nyinyi wawili. Will sex be number one? And I am not saying it is not important. Very clearly, nataka kuwa clear. Sex is very important, an important component in marriage. But it should not be the only thing that keeps people together. Yeah? It is not the first quality. Tumekubaliana? So hiyo tunaiweka. In fact, hiyo weka sister, hiyo weka X. Great. Haya, keti sasa. Thank you very much, Alal. So the other things ambazo I get kwa presentation, other things nikienda kwa presentation nitaenda mbio. Kuna Michael alituanzisha vizuri sana akasema ya kwamba sisi ndio tunatafuta mchumba, a girlfriend or a boyfriend. Wewe ndio unaanza kufikiria from an early age, na inaanza kitambo sana. Wakati wasichana wanacheza michezo ya do, that is when you start thinking about boyfriend, utaolewa na nani, baba ya watoto atakuwa anakaa namna gani, na anaanza kupata a figure that is formed in your head and in your heart. A figure that is formed in your head and in your heart. Unaanza kufikiria atakuwa tall, dark, ama atakuwa short and brown. Unaona zile qualities.
Kila mtu ako na ile quality ulikuwa unatafuta, ama ile ulikuwa unafikiria, mimi siku ile Mungu ataniuza nataka bwana wa aina gani, nitasema nataka hivi. For example, ni nani alioa ama aliolewa juzi? 2 years in marriage. Nani ako 2 years in marriage? 3 years? 1 year? 5 years? Okay, 10 years in marriage. 10 years. Ehe, thank you. Mzee ako hapa? No. Ni bwana. Bwana ina sound. Mme ako hapa? Hayuko. Haya, wakati wewe ulikuwa unafikiria nitaolewa, ulikuwa unaona nani? Picha ya akili yako ilikuwa anakaa aje? God fearing, ehe. Jambo lingine? Father figure, ehe. Naona mkono juu. Handsome. Ni kitu inaisha. Ehe. Mwingine alikuwa anaona nini? That figure ambao umeform kwa akili yako anafaa kuwe namna gani? Okay, what I'm driving at ni kwamba before marriage, kwa wale ambao wanajitayarisha kuolewa, kuna kitu mtu anatengenezanga ambayo kwa maisha kawaida we have it. Inaitwa a vision board. Si tuko na ile vision board ya vitu mingi kabisa, gari ambayo ningependa kununua, unapiga picha hiyo gari unaweka pale wherever. Inaweza kuwa karibu na mahali unalala ama mahali unapita, unaambia Mungu kila siku, hii ndio ile gari nilikuambia jana. Kesho unakuja tena unamwambia, hii ndio ile gari nilikuwa naongelea, bado ninangojea hii gari. That's your vision. So the same thing hata kwa wale ambao wanajitayarisha kuoa. You make a list ya zile vitu ambazo unaambia Mungu unatafuta kwa huo mtu, and for sure utapata ya kwamba because of the wishes ama the prayers ama those things that you have outlined, Mungu atakuelekeza and you'll find yourself gravitating towards mtu ambaye ako na hizo qualities. One, tumesema God fearing. Number two, physical features akuwe aje? Short. Short ama tall. Akuwe mweupe. Kwa sababu mimi labda naangalia naona mimi ni mweusi, ningependa tupate watoto ambao ni weupe kidogo ama chocolate. So ninasema I want a light colored person. All those things unaziandika, even what you think sounds silly. And that is why tunasema hii vision board inakuanga personal. Ati mimi nikipita hapo niangalie nitacheka kwa sababu labda nashindwa, kwani hata sabuni ndogo unaomba Mungu? Si sabuni ndogo ni ile ya kwenda kujichukulia mwenyewe kwa duka. You know, it may sound silly to someone, it may sound silly to someone else, but it is very important kwako. The small things ziandike vizuri. Kama unaogopa kuziweka kwa ukuta wengine wasione, ziandike kwa kitabu. Si hata Biblia inatukumbusha tuandike hizo vitu kwa kitabu ambazo tunataka kuziombea. Then you present wakati wa prayer, unafungua unaambia Mungu, these are the qualities ambazo nimekuletea. Na hata namba 10 haikuwa, lakini leo nimekuja kuongeza namba 10 na namba 11 kwa sababu it is a document that is live. Sawa sawa. The same thing, ukishafika wakati sasa umepata huyo ambaye Mungu alikuletea, ama hukutengeneza vision board, there are qualities ambazo tunaitisha Mungu, tunasema huu mume nilipoolewa naye niliona ni kama alikuwa na roho niliona akiwa kind hearted, lakini ninaona ni kama anaanza kukua selfish. So ninakuitisha kind heartedness, ninakuitisha inaitwa nini? Opposite of selfish, selflessness. Ninaitisha hiyo. Na kila siku nikiamuka nikiangalia hii kitabu nasema this is the book ambaye ninatumia, ile jina utaita nikiomba. So ninakuja nao ninasema ninamuombea awe mpole, hasira yake ipungue, aache kuconclude. Unajua inafikanga wakati tukiwa married mtu anaona ni kama amekujua sana, ukienda kusema kitu anamaliza sentence na hamalizi kama kitambo. Unajua wakati wa dating alikuwa anaimaliza vizuri, mnacheka, mnaona sisi tuna rhyme, lakini siku hizi anamaliza inaenda vibaya, anaimaliza vibaya, si hivyo, iko hivyo, na hataki kusikiza kwa sababu anasema kwamba anajua ya kwamba anakujua vizuri. Anafaa kuwa kept active. The dating book ambao ninaomba Chumba mzuri na ile kitabu ambayo ninaweka ya mzee ambao tuko naye ama mke ambaye niko naye kila wakati. Sawa sawa. Kuna mtu aliuliza kuhusu divorce, labda marriage. Tukiangalia kwa statistics zenye tuko nazo kwa nchi yetu kwa sasa zinaonyesha ya kwamba by 2021 rate yetu ya divorce ilikuwa 17%. It was at 17% na ilikuwa ina rise haraka, ilikuwa inaenda. Na hizo ni zile registered cases. Those are the registered ones. Ukienda kwa inaitwa case laws ama inaenda nini? Kwa pande ya serikali, kwa sheria, mahali wana register cases za divorce. Kwa sasa tulikuwa tunaangalia the other day tukaona ya kwamba kwa Kadhi Court, wale wanaenda kwa Kadhi kuomba divorce, wale wanaongoza, county inayoongoza ni Mombasa. Ni Mombasa inafuatwa na Marsabit, sikumbuki ya pili. But kwa koti zetu za nchi nafikiri Nairobi sisi ndio tuko namba 1. Tuko I think about 48. Tukirudi tuangalie kwa percentage, nafikiri hii tumeweka kwa percentage of married women. Tunapata wale wanaoongoza ni Tana River, West Pokot wanafuata na 58.9, 8.7. Counties lowest ni Kiambu, Vihiga na Nairobi. Tunaelewa hiyo? Tunashika hiyo percentage ya wale wamama ambao wanaolewa. Na tukisema percentage ya wamama ambao wanaolewa, si ni kusema pia ni nearly the same na percentage ya wanaume ambao wanaolewa, wanaoa. Haya, highest percentage of unmarried women wanaongozwa na Uasin Gishu, Nandi na Nairobi County. 45, 44 na 43 respectively. With the lowest being Tana River. Hata labda ukiuliza mtu atakwambia ya kwamba mimi sioni kitu mzuri kwa
Kwa ndoa yenye itanipeleka huko. So sisi ambao tuko kwa ndoa.
tuko na kazi. Mnaona hivyo? If mtu amekaa of what I have seen, I am never getting married. So we need to do something. We need to do a lot. We need to speak about marriage positively. Sawa sawa, tuendelee. Na picha tume skip. Okay, Nairobi, Kiambu na Taita Taveta have the lowest proportion of ever married men. Ever. Wale wameulizwa, have you been married? No, and maybe I will never. So, hizo counties ndio zinaonyesha. Haya, tuendelee. So niliangalia the word married, marriage. Niliangalia the word marriage na nikasema guided na the first word ya the whole, the first letter of the whole word. Nitaenda step by step tukiangalia some of the things ama elements ambazo tuko nazo in marriage that can make our marriage better ama better or to a point where we all need to be at. One, niliona maturity na nikasema maturity is beyond age, beyond body size na beyond education. Huwezi sema ya kwamba ninaoa mama mature kwa sababu amesoma. Hapana, inaenda zaidi ya hiyo. Maturity is the ability to make alternative plans within the marriage. Ni ule mtu unajua nimemwacha nyumbani na tuko sawa. Ni ule mtu ninajua tukiketi chini kuzungumzia plans zetu kwa ndoa atafikiria kama mtu mzima. Ndio kuna ile na labda Michael ikifika wakati wake atatuambia serikali inaturuhusu miaka ngapi watu waoane. So beyond hata kama ni 18, unajua huwezi chukua tu mtu immediately at 18 unasema unamuoa ama mnaoana at 18. Kuna ile tunasema wacha aende through miaka kadhaa aweze kukomaa. So it is beyond the age. Apate experiences 1, 2, 3 ndio tuseme ako tayari.
1, 2.
So the other thing is the ability to govern and control thinking and feeling. Hapo ndio tunasema mtu mature, na maybe hapo ndio mahali alikuwa anaelekea. Akisema vile mimi nilielewa, a person who is well grounded. They have the ability to govern and control their thinking and their feeling. Huu ni ule tunasema ya kwamba amejielewa. Of course hakuna mtu tunasemanga amejielewa 100%. Ako kwa safari ya kujielewa. They know when they are angry. Na vizuri atasema mimi leo vile nasikia, haki msinisumbue sana akili. Naona nasikia ni kama naweza lipuka. They are in control.
Na anajua ya kwamba I cannot remain angry. Itafika wakati nikanyagie mahali pengine niseme ya kwamba anger ilikuwa ya ile dakika. Now I'm experiencing or I am enjoying a different feeling. Nafikiri wakati tulikuwa na training, wale walikuwa niliwaambia ya kwamba one of the things that God did that is so beautiful and creative ni kwamba ndani yangu na ndani yako aliweka hisia zote. Unaona zile hisia tukianza kuziandika, we know them because we have experienced them. Ameziweka ndani yetu. Ati ya kwamba niko na raha na hasira, niko na sadness and there is loneliness ndani yangu. Choice ni Mungu alinipea. I know what to pick. Nikisikia kama sasa niwaangalie tu hivi nisikie kukasirika, unajua ni mimi nitaingia hapa ndani niinue ya kukasirika, si ndio? So I have the control. Nikiwaangalia nisikie tu nasikia furaha, it is me. Si mahali mtu anasema amekuja akafanya nikasikia hasira. Hapana, it is not the other person. Hakuna mtu ako na switch kwake ati ninakuja na mswitch, hebu kuja nikuswitch off. Nimemswitch off furaha mpaka nikuje jioni nimswitch nini on furaha. Hapana. Nasikia kwa mama saa zingine wanasema aki huyu mzee ananiachanga nimekasirika, lakini akikuja jioni anafanya tu maneno ingine mpaka ninafurahi. Si yeye, ni wewe ndio umechagua. It is your choice. Hapo ndio tunasema you control your thinking and your feeling, even thoughts. Tukapewa vizuri sana akili ambayo inaweza fanya vizuri kabisa. Choice ya thoughts, what to think about. Na one of the things nitawaambia inashikana, what I think, thinking yangu, feeling na
Na action. Unajua inapelekana? Eh?
This influences this, influences this. Na kwa action ndio hata labda mtu atasema mpaka kwa mazungumzo. Hakuna wakati kuna mtu a psychologist anaitwa Freud, Sigmund Freud. Kuna kitu kama a slip of the tongue. Ati nimekuita mjinga alafu ninasema guy akipole nimenini tu. Hapana, imetoka wapi? That is something I have been thinking. That is something I have been feeling. Kwa ninakuona labda nakasirika nasema ameleta ujinga. Siku moja bila hata wewe ati kupanga inatokanga tu, unakuanga na ujinga kwa sababu imekuwa wapi? The same thing, nianze kufikiria kuhusu mtu na nimfikirie kwa hisia ya furaha. Labda mimi ni mama, nimeachwa kwa nyumba, mzee wangu asubuhi tulizungumza tukazungumza hatukuelewana, but niweze kuseparate niseme ya kwamba hiyo ilikuwa opinion yake, hayo yalikuwa maoni yake, but he remains my husband. Yeye anabaki mimi nilichagua, ambaye labda niliombea Mungu, ambaye niliita watu nikasema pale mbele ya kila mtu nikasema ni huyu. Polepole naanza kubadilisha nini? The feelings that I had by the time atoke. Na the next, in fact akitoka tu hivi arudi na ni work through my thinking and my feelings, akirudi atapata a happy woman ambaye anaona we differed in opinion. Ilikuwa tu opinion tumediffer. Ati wewe unasema mtoto aende boarding, mimi nasema aende day. I have my reasons, you have your reasons. Sifai kukasirika kwa sababu umesema hivyo. That's your opinion. But you remain my husband. You remain my wife. Differences in opinion hizo lazima. Sawa sawa. So we are looking at a person ambaye anaweza kujigovern. Tuendelee kwa slide ama saa zimeenda? Nisiongee sana. Hiyo moja. Bado sijamaliza kwa maturity. So the ability to acknowledge and address them. Kama hiyo nilikuwa nimesema ya kwamba sasa ninasikia nimekasirika. Nitafanya nini niache kukasirika tu hivi? Na ni kama ninakasirika bure bure. Am I menopausal? Kwa sababu kama ni menopause naweza blame ni menopause na niambie watu ni sababu ya hizi vitu za mwili. I am not menopausal. Am I mad? Ninaona ni kama stress imenifikisha depression, ama kwa sababu ikifika stage ya mad hapo ndio utasema ninakosa control. But when I still have control, I am able to guard. I am able to speak to me, to my feelings, to my thinking, to my thoughts. Ability to own mistakes and take responsibility. Kwa kweli ilikuwa makosa yangu. Mimi ndio nilikosea. Mimi ndio sikusikia. Mimi ndio sikufuata maagizo vizuri. Sio nani?
Sio mwingine. Unajua watu wengi, mtu akikosea anasemanga kama wazee, unafika kwa nyumba late, unasema Mwaura ndio aliitisha round ingine na nilikuwa natoka. Aki nilikuwa tunafika tu kwa mlango, Mwaura akaitisha round ingine. Ni nani alibaki? Ni Mwaura ama ni wewe? Nani alichelewa? Nani alifungua mdomo yake kukunywa hiyo round ingine? Si ni wewe? So the ability to own your mistakes. Ati sikupiga simu kusema ndachelewa, simu ilienda off. Unajua ukweli kabisa, wewe ndio ulizima simu, haikuenda off. So some of these things, kama vile tunasema maturity inashikana na vitu zingine. Honesty, uwazi, all those things tutaziona baadaye. So wacha niachie hapo, tuendelee after lunch. Sawa sawa? So it continues. Tutaenda lunch how long? Oh. Haya, nimeambiwa niweke slide ingine. Haya. So from letter M tunaenda kwa letter A, which is available. Na mimi nikiangalia kuhusu availability, niliangalia time. Na pale nimeweka maua. Okay, sijui kama utaita maua ama a potted plant. Kwa wale labda potted plant ama maua haitakuwa na maana kubwa, angalia shamba. Ya kwamba wakati uko na shamba na ndio crops zako zigrow vizuri, lazima uwe hapo. Na kama sio wewe, utumane. You have to spend. Na hiyo ndio tunasema you spend time or you spend money. You have to be there. Ndio hiyo crop yako ikae vizuri. Hii potted plant, kuna watu unaonanga kwa maofisi wako na maua ambayo inakaa green, mzuri, imeangaliwa vizuri. Na kila asubuhi unapata huo mtu anachukua kikombe moja ya maji, inawekwa hapo, anapanguza matawi ya hiyo mmea na inakaa mrembo kwa ofisi yake. They were available. They spent time pale. The same thing with our marriage. We need to spend time with each other. Vile Michael alisema. Na saa zingine hii time, another thing ambao Mungu alifanya mzuri kabisa, and it's a mystery, na labda siku moja tukienda tutamuuliza. Unajua time ni kitu moja hatulipishwi. Ni kitu moja haina gharama. Hatutasema hapo, mtu akisema ya kwamba it is too expensive to spend time na wewe, hizo vitu mbili haziendanishi. Spend time na expense, unless una mean availability yako. Na ni kukataa. Lakini time is the most, ni ile kitu ya free ambayo Mungu alitupatia. Ya kwamba mimi mwenyewe naweza jipanga na kazi yangu. Leo ni Jumamosi, tumekuja masomo. I want to spend, na nimepanga kabisa nataka kwenda kuspend time na mzee wangu. Si lazima nikuwe na pesa. Nitaenda mahali yuko. Kama amekalia kamawe pale kwetu nje, ninaenda hata mimi kukalia kamawe hapo. Nachukua leso yangu nakaa hapo. Sio ni time tumespend hapo. Hakuna mahali pengine tumeenda, lakini tunaenda kupiga stori zetu. Na vile Michael alikuwa anasema, wakati tumeenda kuspend time pale, unless tumeitana mahali, tumeitana tumesema tuondokee watoto tuende tuzungumzie kuhusu wale watoto peke yetu, ile wakati, ile time nasema ni the time you spend with each other talking about your own stuff, about sisi wenyewe. Na hii time, physical availability na sustained manner. Sustained manner ni kusema ya kwamba si December tarehe 1 alafu tena tutaonana tarehe hiyo ingine. It is all the time. Hebu kumbukeni wakati tulikuwa na COVID. Imagine zile ripoti zilikuwa zinapeanwa, wamama na wababa wanakosana nyumbani, kesi za GBV zikaenda juu. Kwa sababu tulikuwa tumezoea in the previous years tunaonana labda Sunday na ni ile morning naenda kanisa, ama mzee amekuja, alitoka Friday anakuja Sunday. Unajua ndio ilikuwa lifestyle sana sana. Lakini suddenly we had to be counted in our own homes. COVID ilisema hivyo. We had to be home. Wale ambao walikuwa na maisha ingine kule walikuwa nakuja kwao na furaha ya kule, anaenda kule na furaha ya hapa. Lazima ungetafuta a way of sustaining that relationship ama friendship ndani ya nyumba yako. Tuko pamoja? So hii si kitu ya siku moja, ni kitu ya kusema ya kwamba every Sunday afternoon. Ama isiwekwe kwa plan. Tuseme wewe ukitaka kuspend time na mimi, I am available.
Mzee akitaka kuspend time na bibi yake anajua she's available. Umemaliza kupika ama leo upike mapema tukakae kwa kale kamawe ketu. Kuna wakati tulienda training pande za Kisumu, na kila mahali masaa ya mchana nilikuwa naangalia naona chini ya mti kuna viti mbili, different areas, viti mbili.
Mbili.
Na
Na initially nilikuwa nashindwa, why do you have to sit? Unakaa chini ya mti mchana kwa nini? Si unafaa ukue.
umeenda kazini. But kitu moja, wakati tulitembea kwa hizo villages niliona ni mahali mzee anakaa chini ya mti, ni mahali mzee akiamka asubuhi anapelekewa chai yake pale, anakula lunch yake pale. So kiti yake next ni ya ule mtu ambaye labda ni mke wake ako kwa boma, labda ni mgeni wake ambaye atakuja. Unaona huyu ameweka mpaka kiti ya kutangaza ya kwamba niko, I am here, I am free, I am open. Yenye atakuwa anakalia na ameiweka pale kwa kona, na amesahau kiti ya mke wake. Amesahau kiti. Ama sana sana hata wamama ndio wanafanyanga hivyo. Kiti ya mzee ile na yako. Na yako. Mahali yake iko, weka yako karibu na yake. A sign, na hiyo it is already telling kwa watoto ya kwamba this is where my father sits. Na baba yangu akikaa pale wanakaanga na mama yangu pale. Na si ati kwamba wanakaa pale wakikula. Wakati mwingine nazungumzanga na watoto wangu nawauliza, my eldest anaelekea niende harusi nikiwa mzee. Wanaambia we, see the last time. The thing is, nikijiangalia mimi mwenyewe ninajua labda mimi ndio sijamuonesha the ideal marriage. Labda mimi ndio sijamuonesha the ideal couple. Kwa sababu anafaa kuangalia mimi labda na baba yake aseme ya kwamba ninataka kuwa kama nyinyi. So I'm looking for a person who looks like, ambaye atanisaidia kufikisha kama nyinyi. Yake anasemanga hapana, wewe bado hujaniambia nianze kudate. Nangoje uniambie. Tuko pamoja? So ningependa kuachia hapo kwanza, naona wako tayari. Tuendelee after lunch. Sijui nani alikuwa anaombea lunch. Haya, naambiwa nikalie hiyo kiti ambayo tungepatia bishop, niseme volunteer wa kuombea lunch.